Jambo TV na maswali mawili kuhusiana na Ngorongoro. Msemaji umesema hapa kwamba huu ni uhamaji wa hiari na kila akisimama kiongozi wa serikali kwenye jambo hili huwa anatanguliza hiyo kauli. Mimi nimefika Ngorongoro na mara nyingi tumesikia uzorotaji wa huduma za jamii katika wilaya ya Ngorongoro. Mbunge Ole Shangai amezungumza mara nyingi bungeni. Mnaweza mkawa hamuwafukuzi watu, hamuwaondoi watu Ngorongoro kwa lazima, lakini the moment serikali imesimamisha au imepunguza kupeleka huduma za afya kwenye maeneo ambayo watu bado wapo, hiyo mtu anaweza kutafasiri kwamba ni forceful eviction. Sasa kauli ya serikali ni ipi? Kwamba kuna watu tunaambiwa uhamaji ni wa hiari, of course watu hawalazimishwi, lakini ndugu Mobale, watu waliobaki huduma za serikali wanahudumiwa kwa kiasi gani? Kama umekata umeme, maana yake unawalazimisha watu kwamba hapa hatuleti maji, watu waondoke. Kama hupeleki huduma za jamii, maana yake ni indirect unawalazimisha watu kwamba wanatakiwa waondoke kwa sababu hawezi kukaa. Hii sio forceful indirect forceful eviction. Mimi nataka kauli ya serikali. Swali la pili, umesema Msomera kuna nyumba 350 ambazo ziko tayari, lakini bado mimi sijaelewa, lakini pia nimeona watu wamekuwa wakihoji kwamba hii kaya inayotoka Ngorongoro familia inapewa nyumba. Je, wanapewa kwa namna gani? Kwa sababu nimeona kuna mahali mtu mwingine mzee mmoja Ngorongoro anakuwa na watu na watoto watano sita. Je, distribution ya nyumba kule anakofika kule Msomera, je, ni nyumba hiyo yenye vyumba vitatu anapewa yeye na watoto wake 10, 15 au arrangement zikoje?
John, kinachoelezwa kutoka Ngorongoro wakati mwingine kinaelezwa ambavyo sivyo. Kuna upungufu wa huduma na kuna usimamishaji wa uwekezaji wa huduma za zaidi kwa sababu rahisi tu, tunahama. Kwa hiyo tuna shule za msingi pale kwa mfano na za sekondari. Kuna shule za msingi zipo pale 27 na kuna zingine mbili za binafsi na kuna shule za sekondari tatu. Hakuna sababu ya kwenda kuongeza madarasa katika shule hizo wakati watu wanahamia Msomera. Kule Msomera tunajenga shule. Ni serikali hiyo hiyo iliyojenga pale na inayozihudumia shule zile ndio hiyo hiyo inakwenda kujenga Msomera. Kwa hiyo ni jambo la wazi tu kwamba unahamisha watoto wa shule, unataka kuongeza madarasa, unakwenda wapi? Hali kadhalika kwenye vituo vya afya pia na huduma zingine ambazo zinatolewa pale, lakini huduma hizi hazijasimamishwa, zinaendelea, isipokuwa kuna kampeni nyingi zinazochanganya watu. Nitatoa mfano. Huduma ya kutoa chanjo kwa watoto inapata changamoto kwa sababu wananchi wanaambiwa kuweni waangalifu, msiziamini hizo chanjo za serikali. Huduma za kutoa chanjo kwa mifugo zina changamoto. Wanaofanya kampeni hasi wanasema mifugo yenu itachomwa sindano za sumu itakufa ili muhame, wakati ni uongo. Zile ni huduma za chanjo za mifugo. Chakula kiwa kinatolewa pale, mahindi yanauzwa kwa bei nafuu kwa sababu serikali inakuwa imegharamia. Lakini zimepita kampeni chafu kusema mahindi yana sumu, msichukue hayo mahindi. Yale mahindi serikali isingeyatupa, imeyachukua imeyapeleka Msomera. Na pale Msomera kuna utaratibu wa kugawa kwa kila kaya inayokwenda pale. Kwa hiyo kila kaya inapewa magunia mawili kwa miezi mitatu, na huduma hiyo itaendelea kwa miezi 18. Inapewa sasa kule Ngorongoro wanakuwa wananunua kwa bei nafuu, huku Msomera ni bure. Na hizi kaya zilizofika pale zimesema msitupe kidogo kidogo, tupeni magunia yetu yote. Kwa hiyo wamepewa magunia yote ya kutosha miezi 18 kwa mahesabu ya gunia mbili kwa miezi mitatu. Ukipiga hesabu ni gunia 12 kila kaya imepewa za mahindi. Kwa hiyo tatizo ni kwamba zipo baadhi ya asasi na watu binafsi ambao wanasambaza maneno siokuwa ya kweli, lakini serikali haina nia ya kuwatesa wananchi wake, na huduma zitaendelea kuimarishwa huku Msomera Na huku hakuna mpango wa kupanua huduma kwa sababu hakutakuwa na ongezeko la watu. Lengo la kupanua huduma ni kuhudumia watu wanaoongezeka, lakini pale watu wanakwenda kupungua. Kwa hiyo niseme tu kwamba serikali inawajali watu wake, na ndio maana imechagua kwamba watu wahame, na tunatoa elimu kwa watu wale waelewe, na tunahakikisha wanapewa kila kinachostahili kuwawezesha wahame. Kuna swali jingine linasema kwamba ndio John umeuliza hivi nyumba inakuwaje? Mtu ana watoto wangapi? Ni kweli wafugaji pale jamii zetu mtu anaweza kuwa na mke mmoja, wawili, watatu, wanne, kadri atakavyokuwa amependa mwenyewe. Na hali kadhalika akawa na watoto wengi pia. Anapohamia Msomera tunampa nyumba ile kama moja ya kivutio na kumsaidia kuongeza maisha yake, lakini si lazima akae yeye na watoto wote kwenye nyumba hiyo. Tumeweka eka 2.5 kumwezesha kujenga nyumba anayopenda mwenyewe, iwe nyumba ya kienyeji au nyumba ya kisasa. Na niseme tu tunatarajia waandishi wa habari kwenda Ngorongoro na Msomera, mtaenda kujionea kwamba wapo ambao wamepewa ile nyumba alafu ameongeza nyumba nyingine ya kisasa au ameongeza nyumba ya kienyeji. Yupo kiongozi wa zamani amewahi kuwa mkuu wa wilaya, amewahi kuwa mbunge, amehamia pale kwa mapenzi yake, amejenga nyumba zaidi ya aliyopewa na serikali. Eka 2.5 ni kubwa. Watu wachache sana wanamiliki eneo la eka 2.5 kwa ajili ya nyumba tu. Kwa hiyo wana haki ya kuongeza, na kila kilichoachwa Ngorongoro kimefidiwa, halafu milioni 10 juu zaidi. Maana yake serikali imewawezesha kwenda kujenga nyumba ya pili, ikibidi na ya tatu. Achague mwenyewe anajenga nyumba ya aina gani. Kwa hiyo ile nyumba ni moja ya vitu vinavyowasaidia. Ni kama tunavyosema tunawapa chakula cha miezi 18. Mtu mwingine anaweza akasema kwa nini msiwape cha miezi 24? Kwa hiyo ni yale yale tu kwamba serikali ina kitu inatoa na yeye mtu ana uhuru wake. Mtaona wengine wameshafunga madishi ya kuangalia television pale, maisha yao yamebadilika, wanaendelea. Na labda nidokeze tu, si kwa kuchekesha, lakini mwananchi mmoja amechagua ile nyumba kuweka mbuzi na amejenga nyumba ya kienyeji, anakaa na familia yake. Ile nyumba ya kisasa kafuga mbuzi ndani. Kwa kila mtu ana uhuru wake. Kwenye huduma za afya, kwenye huduma ya afya ni kweli kuna shida na tumekuwa tukizisikia, na serikali haiachi haya mambo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.